Nawashukuru sana wananchi wa eneo hili kwa kutoa mashirikiano na kutoa taarifa sahihi kwamba wamefika katika mamlaka husika ya baraza la mji, lakini hakuna afisa yoyote ambaye amekuja. Mimi nishukuru kwamba nilikuwa naenda safari nyingine kwenye madrasa, lakini ndo nimepita hii njia hii. Mwenyezi Mungu afanya rehema zake na mimi niyaone. Niseme tu kwamba wananchi, hili suala litachukuliwa hatua na tena muda mfupi sana. Siwezi kuvumilia vitendo kama hivi. Haya maji yanaweza yakaleta madhara makubwa sana. Kipindi tunachokwenda nacho ni kipindi cha mvua, yanaweza yakatokea maradhi ya mlipuko, na maradhi haya yanaweza yakaleta athari kubwa kwa watoto na watu wazima. Niwaeleze wananchi kwamba hili ambalo mmenifikishia leo, hii ni kazi yangu na ni wajibu wangu kusimamia. Nitahakikisha nitasimamia hili, muondokane na kero hii ambayo makaro haya yanatoka juu mpaka kufikia hapa, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu. Watu walitakiwa wachimbe karo kabla ya kujenga majumba. Na hapa tunaambiwa kwamba kuna DCU ndio inayoruhusu watu wajenge au wasijenge. Hichi kitendo hichi kilichofanyika ni kitendo cha kinyume na utaratibu, kinyume na sheria, na ni kitendo cha udhalilishaji kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu watu wana watoto, watoto wao wanacheza kwenye maji machafu. Haya maji machafu haya yanatoka kwenye karo, hatujui kama ni za vyoo au ni karo nyingine. Mara nyingi watu wanakuwa na utaratibu ambao sio, lakini wahakikishie kwamba suala hili nalichukulia hatua leo leo. Leo leo maafisa husika watakuja kabla ya jioni ili kuona kwamba hili swala wanalifanyia kazi.
Ni kweli sasa twaumia sasa kwenye roho yetu, lakini tufanye nini? Hatuna la kufanya. Na watu ukiwaambia kama wachimbe makaro hawachimbi. Kwa hiyo twaumia sana kwenye roho. Sana tu. Maana mimi wanangu hawapa Wadogo au wengine wana wenzangu wengine wanaopita hapo.
wadogo.
Mwisho wa mwisho watu pia wanaanguka, watu wazima.
Alafu nikaambia nyinyi jamani, chimbeni mashimo katika majumba yenu huku mwatoka sisi kuja mpaka maji ya maji.